Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi za KTN Leo Wikendi. Dereva wa timu ya Toyota Sebastian Ogier ameshikilia uongozi katika mashindano ya mbio za magari ya WRC Safari Rally yaliyoingia katika siku yake ya tatu eneo la Naivasha. Kalle Rovanpera na Elfyn Evans walimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Manyunyu mapema hii leo yalisababisha vitengo kadhaa kutolewa kwenye mashindano ya mbio za magari, huku hata baada ya gari la Sebastian Ogier kupata hitilafu kwenye gurudumu lake la kushoto, Mfaransa huyo aliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza na kuendeleza msururu wa matokeo mema mbele ya Kalle Rovanpera, wote wakimudu gari ya Toyota Gazoo GR Yaris.
More or less all the way up to these last 4 kilometers where we had double puncture, but all other than that, I think we did a good job. And yeah, I also had to slow down on the two first stages with Zebra on long, long straight, which cost for sure a couple of seconds as well. But we are here and on the lead, so we will have signed for that.
Yeah, it has been a quite good day, to be honest. I wasn't pushing so hard all the time. So yeah, I think Seb was pushing the whole day on the dry conditions a lot, taking a lot of risk. And then when it got wet on the last one, I decided to try to push a bit and see what we can do.
At the moment it is looking absolutely fantastic, 1, 2, 3, 4, but for sure we have one more day to go. We have to hold our horses and make sure we can get all the cars to the finish. So yeah, that's the target tomorrow to finish the event. But we are not giving any team orders, but of course we need to bring the cars home.
Huku Elfyn Evans na Takamoto Katsuta vilevile wa timu ya Toyota wakiwa wanamaliza katika nafasi ya tatu na ya nne mtawalia. Dereva wa Hyundai Dani Sordo anawafuata viongozi huku akiwa katika nafasi ya tano kwenye gari lake aina la Ford. Naye Tanak akiwa katika nafasi ya sita kabla ya kipute kuingia katika mkondo wa lala salama hiyo kesho.
I think all in all, when the conditions are like that, it's very difficult to find the balance between pushing and keeping the car on the road, of course. So yeah, it looks like we managed okay in that last one, but of course it's still pretty tight with a lot of driving still to do tomorrow.
Carl Flash Tundo pamoja na msaidizi wake Tim Jessop ingali ndiye anaongoza orodha ya Wakenya wakiwa katika nafasi ya 13, nafasi sawa na matokeo walioipata siku ya Ijumaa. Hiyo kesho kivumbi kinatarajiwa kuwasisimua mashabiki hata zaidi pale madereva watakavyopeleka kasi yao Oserian, Malewa na kisha kumaliza ubingwa wa mwaka 2023 pale Hell's Gate. Ndio hali halisi baada ya kukamilika kwa kipute siku ya Jumamosi. Hiyo siku ya Jumapili huenda ikasalia kuwa ni vuta ni kuvute dhidi ya mibabe wa Ford, lakini kumbuka Toyota ndio mabingwa watetezi na pia Hyundai wanasema huenda ikawa itakuwa ni siku yao ya kutamba. Moses Wahisi nikiripotia KTN News.
Bila shaka bado na nafasi ya kwenda.